Ni kwamba bwana, kilichotokea, kuna baba alikuwa analalamika kwamba mke wake bwana anatembea na mtoto wake, mke wake ambaye amezaa naye watoto wawili anatembea na mtoto wake ambaye alizaa na mwanamke mwingine kabla hajamuoa huyu ambaye yuko naye. Hawakuwa tayari kuchukuliwa kwenye video kutokana na tukio lenyewe, kwa sababu imekuwa ni la aibu kidogo, lakini alichokuwa anashangaa ni kwamba mke wake kuna kitu gani anakosa, kwa sababu kila kitu anampa, kila kitu kipo ndani, mpaka hata akipiga madili yake huko akipata pesa analeta, anamletea mke wake. Kama ni pesa anamkabidhi yeye mke wake aweke, iwe milioni 1 iwe milioni ngapi, anampa mke wake aweke. Lakini mke wake anaiba hizo hela, na akinunuliwa simu nzuri za kisasa hizi wanaita simu janja, smartphone, anahonga. Na inavyosemekana mtu ambaye anampa ni huyo huyo mtoto wake, kwa sababu mtoto wake aliulizwa, wewe wakati mama yako labda pengine umeshawishiwa na mama yako, kwa nini wakati anakushawishi umekubali, kwa nini usingekataa? Mtoto akadai kwamba ameshindwa kukataa kwa sababu mamake alikuwa anampa hela nyingi, na alikuwa anampa hela nyingi ili asiwe na mahusiano mengine, lakini mtoto alikuwa na mahusiano yake mengine. Kwa hiyo hizo pesa alizokuwa anapewa na mama yake mwenyewe alidai kwamba anapeleka kwenye mahusiano yake mengine. Mtoto ana umri wa miaka 21 kwa mujibu wa baba, na mama nilivyomuuliza akaniambia ana miaka 25, lakini baba anaonekana ni mkubwa kidogo, ni mtu ambaye anakimbilia miaka 50 kwa muonekano, kwa sababu sikumuuliza yeye baba ana miaka mingapi kwa muonekano. Sasa mimi kwanza nimeshangazwa na ujasiri wa baba wa kuweza kusamehe, kwa sababu alivyogundua kwamba mke wake anatembea na mtoto wake, anasema alisamehe, na kitu kilichomfanya yeye asamehe ni kwamba watoto, yani alikuwa anawaza kwamba hawa watoto itakuwaje kama akimwacha yule mama. Sasa hapo mwenyewe utaona, utakaa, utafikiria, utaona kwamba mambo haya yamekuwa vipi, yakawaje, yakawa vipi, baba kusamehe kwenye hilo. Sasa fuatilia uweze kumsikia baba hapo akiwa anazungumza kuhusiana na matatizo au changamoto ambazo zinamkuta kwenye mahusiano yake yeye pamoja na mke wake ambaye anatembea na mwana.
Mambo kama haya ameyarudia, sababu ni kama vile ushahidi vile.
Kwa hiyo yani sio mara moja.
Mimi kwa ushauri wangu zaidi, mpeni msingi wa kwamba anawaandalia nini hao watoto, sababu hata vitu vile vinavyopotea humu ndani ni mali ya hao watoto, na watoto hao amewazaa yeye mwenyewe, sababu hata kama pikipiki hiyo iliyopotea imeuzwa ni mali ya hawa. Yule ni mkubwa sasa hivi aliyeuza pikipiki,
Alichukua hapa nyumbani
kampa kadi ya pikipiki kaenda kuuza yule. Kwa hiyo inasaidia nini? Hamna. Kwa hata
na hizo pesa alizokuwa amezichukua
na zenyewe zinaenda hivyo hivyo.
anampa mwanao.
Yaani hiyo si kwamba labda nina uhakika, ni vitu ambavyo vyote vilishakuwa viko tayari, viko wazi. Sababu hata siku ya kwanza aliondoka na milioni 1 hapa akaenda kurudi na 750,000. Kwa siku hiyo mimi mpaka picha ninazo, picha zao. Ndio maana nikamwambia hivi, huyu nataka mumweke chini, mueleweshe sheria ya namna ya maisha au namna ya namna gani. Lakini swala la kusema kwamba hivi sijui nini, mimi kila kitu ninacho. Mimi siongei kwa maneno, siongei kwa design gani. Mimi naongea vitu vyote vilivyopo. Sababu huyu hata hiyo pikipiki ilivyouzwa, tulimkamata aliyenunua pikipiki, tukamweka ndani na pikipiki yake. Tutafute mwanao ndio aje atueleze haya matatizo haya. Yule bwana akasema mimi pikipiki nimeuziwa na mtu fulani, nimeuziwa na mtu fulani, na huyo mtu ana mke wake. Wale polisi wakaniambia, hebu wewe unamfahamu mke wake? Akauliza mtu akasema namfahamu, anaitwa nani? Anaitwa Mama Levani, ambaye mtoto na jina la huyu. Nileteeni. Tulivyomleta akamtaja, akasema mwanae ndio huyu na mama mwenye mtoto ndio huyo huyo mnunuzi. Huyo akapewa onyo kabisa, akaambiwa hivi, ukiendelea na hii tabia, kwanza akaambiwa wewe ni sawa na muuaji. Sawa, sababu yule mtoto aliongea mbele ya polisi pale kwamba huyu walikuwa na mahusiano na mapenzi. Sawa. Na huyu alivyoambiwa ikabidi naye alikubaliana na hilo swala. Akaambiwa aombe msamaha kwangu. Mimi nikasema sina tatizo, acha nilee watoto wangu hawa. Swala la kutembea na mtoto sasa, huyo
Kwa kijana wako hayupo sasa hapa.
yule nishafukuza kabisa. Ndio juzi alikuja, na juzi alipokuja baada ya kuongea mambo yote ambayo mengine hata tulikuwa tuyajua. Sababu mimi nilimtega kitu kidogo, nikamwambiaje, wewe Wakati unaanza mahusiano na mama yako, ukujua na huyo mtu ukujua ni mama yako? Akasema nilikuwa najua. Kilichokushinda nini? Kwa nini usimwambie mama? Au kwa nini usiniambie mimi? Mbona mambo mengine wewe unaniambia mimi? Ningekupa jibu la kwamba fanya hivi, fanya hivi. Akasema kwa kweli nilishindwa kwa sababu haikuwa ananipa hela nzuri. Kama ulikuwa unapewa hela nzuri, mbona sasa hivi unalia una shida? Maana hizo hela ulikuwa unapewa unafanyaje? Akasema kwa kweli hizo hela nilikuwa nikipewa mimi, na mimi nilikuwa na mtu wangu. Lakini mama yule aliniambia akinipa zile hela nisiwe na mtu yeyote mwingine. Hili liasamehewe yote, akayaongea yote mpaka walivyokuwa naenda wapi, wanafanyaje, mpaka la simu. Sababu mimi simu kama hii nilinunua kama hai, sababu ninavyoongea hivi sio kwamba labda naongea hivi kwamba huyu ananizidi nini, mpaka namtolea mfano, namuuliza hivi hivi, toka uzaliwe wewe uliwahi kuona mwanamume anatoa milioni 1 au milioni labda na milioni 4 kutoka kazini, namwambia hii hela weka weka yeye mwenyewe kabisa, sio kwamba labda inavyosema hivi kwamba labda kwamba naweka na ficha kwamba hajui. Sababu kitu cha kuficha sio kizuri, kwa sababu naweza nikafa, naweza nikafanya nini, hakijulikani kitu chochote kikakosa. Naambia weka hii kitu. Sasa kingine kinakuja vipi? Wewe mwanamke, kama unaiba hela kwa mume wako, iba kwa malengo kwamba unaziweka. Mimi hata kama nimekufa hao watafaidika, lakini heri naibiwa na kwenda kupewa mwanaume. Yaani akatae aseme mimi simu hizi nimeshanunulia kama tatu.
Anauza
Anajua mwenyewe, anajua mwenyewe. Mpaka sasa hivi hata simu yenyewe sina shida, hana simu anatumia sasa hivi. Mimi huwa namuuliza hivi, sawa, toka wewe umeanza kukaa hapa kwangu, shida gani ambayo unapata? Lakini huyu mwanangu mwenyewe mimi ndo nayemsomesha.
huyo mtoto wako, kwani bado anasoma?
Akamaliza sasa hivi shule. Sawa, mimi ndo nafanya nayemsomesha. Unawezaje kumbulia mtu mwanafunzi? Hata kama sio, tutoe mfano kwamba sio mwanangu mimi. Wewe ujasiri wa kutoa hela, kuiba hela na kwenda kuhonga mwanaume unatoka wapi? Ila mpaka huwa nakaa namuuliza, kwani yeye akili yako iko timamu au haiko timamu? Anasema akili ziko timamu. Sasa kipi kinachokusumbua labda? Nikamuonya yule mtoto kwamba nisikuone kwangu hapa. Na huyu nikamuonya, sitaki nikusikie unaongea naye na sitaki nikuone. Anakuulizia wewe unamuulizia. Tumemaliza. Kwani ilichukua muda? Na ndio maana nataka nikuhakikishie kwamba hivi mimi nimekaa nimetulia, namuomba Mungu tu, lakini nimeenda kama Mungu alivyopanga. Huwa kuna hata kama una msiba unaweza kupata vitu fulani ukavisikia lakini hujajua. Nimepanda gari hapa, nimefika Chaote, gari likaharibika. Lilivyoharibika gari, kukawa na foleni moja kubwa sana, naenda kazini. Mungu ananiambia bondoka, rudi nyumbani, toroka tu. Nachukua boda boda pa na kuja sana. Sasa wao sasa pikipiki yao wamepaki pale nje, humu ndani wana mambo yao. Wakati waliposikia pikipiki inaunguruma kuja huko, Suzuki kisema kirefu hiki hapa, kwa humu ndio wakakurupuka wakakurupuka kurupuka kurupuka ovyo. Nafika hapa, huyu na mizigo, wakati huwa ananipokea akashindwa kunipokea, kavaa kigauni fulani kifupi cha humu. Sasa mimi najiuliza huyu vipi? Akataka kunipokea akashindwa, akaenda pale akachukua ndala mara sita akafanyaje, akarudi tena ndani humu. Sasa mimi namuuliza sasa, wewe hivi viatu vya nani hivi? Katimwambia akakimbia kweli. Sasa alipokimbia nikajiuliza, huyu mbona kakimbia? Kuangalia kitandani kuna mtoto amelala. Ndio walikuwa wamemweka mtoto akalala mtoto. Kufika jioni namkuta mtoto kaa juu ya jaba kajificha.
Kajificha.
Aseme nini? Anatetemeka mwenyewe. Nikamkamata nikamleta hapa, nikaita watu ndio wakaja wakamuona. Alikuja karudi saa 10 si saa 8. Akarudi na mama mmoja jirani hapa. Kuja ambia mama aje amwombee msamaha kwangu. Si ndio mnaposikia mnaposema kwamba hivi wanaume wanaua wanatesa. Sasa muulizeni. Sasa mimi nafikiri nipeni nafasi niwache kama mshauri mshauri.
Lakini huwezi kuamini, mke wake amemsamehe kwenye hili na anaishi naye na maisha yanaendelea, lakini mwanaye hajamsamehe. Amemfukuza na amesema hataki kumuona kwa sababu alimnunulia mwanae, amemsomesha akamnunulia pikipiki mtoto, ile pikipiki ameuza, wamekuwa kushirikiana na mama yake, wameuza ile pikipiki. Pesa zake baba alizokuwa anaweka ndani anampa mama, mama anatoa, anamuhonga yule mtoto. Simu nzuri anahonga. Yani ndio. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe ili uweze kuyajua mengi na mengi ambayo yanatokea katika dunia yetu.